Kiukweli kama mnafuatilia akaunti zangu za Instagram, nilishia kusema game letu kikweli sasa hivi la music video tumerudi nyuma sehemu kubwa sana, kwa sababu wengi wana shoot na simu, ana upload basi. Sasa kitaalamu ukishoot na simu ile ni temporary. Umeelewa? Huwezi kusema ile ndio itakaa miaka yote, ile ni temporary. Sasa tunaendaje na temporary? Tunataka kuingia kwenye matuzo makubwa manani kushindana na wa Nigeria. Huwezi kutoboa. Yeah. Nimechati na Don Jazzy, Don Jazzy najua Don Jazzy wa Nigeria.
Don Jazzy wa Nigeria. The Marvin.
Yeah, yule mwenye ana record label kubwa tu. Investment kwa wasanii wake inafika mpaka B2, B3, B4. Huyo Don Jazzy.
Msanii mmoja.
Na sio kwamba eti ni hasara, sio hasara, ni biashara. Lakini pia hata ukiangalia lebo ya WCB wanajitahidi, wana invest majamaa, umeelewa, wanafanya vizuri. Kwa hiyo sasa kwani tunao wachache, bitu tunao wengi, kwa sababu wasanii wenye vipaji Tanzania tunao wengi.
Sasa hivi majukumu kama familia ina watoto wangapi sasa?
Mimi mwanangu yule yule, sijaongeza mwingine bado.
Yule yule na Analizi.
Si unajua mimi ndo yangu ilisambaratika, kwa hiyo nilikuwa na dogo tunalea na nini.
Lakini mtoto ni yule yule na Lizi.
Mtoto ni yule yule mmoja, panapo majaliwa tutaongeza. Mimi napenda kuwa na watoto hata 10, 20 napenda sasa. Mimi napenda familia.
Panapo majaliwa tutaongeza na Lizi au na mwingine.
Twende next one, achana.
Ah, Jose.
Twende next one.
Baya. Watu wanatamani sana kuona jambo linarudi, familia inarudi na Lizi bwana. Mfanyaje? Fanyaje?
Mimi katika directors, young directors, achana wale wakubwa wakubwa. Mimi ndo mtu ambaye mwacha Hanscana, mimi ndo nilifuata kwa ajili kuwa na familia.
Tena tena
Mwacha Hanscana, mimi pia nilikuwa na familia yangu. Mimi ndo nilifuata kuwa na familia, kuacha wengine ambao walikuja nyuma yangu.
kwa vizuri kabisa.
Sasa ikatokea cha kutokea, tumeshindwa kuendelea, basi yani huwezi kuforce. Either mimi Mungu pia kupanga iwe mpaka leo niwe na familia au niwe na mwenzangu. Ila inapotokea nafasi tena nyingine, basi familia nitakuwa nayo. Hakuna mwanaume
Auhisi kama mtoto anahitaji love ya pande zote mbili kwa sasa hivi.
anapata, sababu mamake yupo hai, mimi nipo nahudumia, yeye anamuona mtoto, kwa hiyo anapata.
Lakini ampo pamoja.
Yes, hiyo 100% hatupo pamoja.
Haiwezi ikatokea siku baba na mama wakarudiana, mtoto akafurahi kidogo.
Kurudiana vipi yani?
Mazengo akasema bwana tunafunga leo yaliyopita, kwani kuna makubwa yalikuwa yametokea kubwa sana.
Sasa kuwa pamoja ni tulikuwa pamoja kwa sababu kurudiana pia lazima pawe na sababu kwa nini tunarudiana. Kama itapatikana haya, kama itopatikana basi
Imenistusha hivyo kwamba inaonekana kama haiwezekani kabisa. Fanya na nini?
Siri, hey Siri.
Lile ulilionaje wakati mmelimaliza lile kwenye editing shaka, mliona lile na lakini au lilikuwa lina?
Ile kiukweli nishalijua Mbosso na ile kiukweli kawaida wakati sisi tunakaa tuna discuss zile ya kufanya ideas na ile idea ileta Mbosso.
Ushalijua kwanza? Lipi? Shike huyo. Kiukweli? Ndio.
Tuna discuss leta Mbosso.
Idea leta Mbosso kumbe. Bwana huyu hivi. Shike huyo. Ulikuwa serious, nilikuwa naona behind the scene. Ulipenda scene gani pa?
Hebu achana na kwa hiyo sasa muona kitu kama hicho kilivyotokea.
Director.
Yaani kile tumediscuss kwa mawazo yetu. Ila laiti kama tungekuwa tunafahamu tungeenda BASATA. Wangetupa ushauri, bwana hiki kitu sio kizuri, kina 1 2 3. Yasingetokea mambo ya kufungiwa. Lakini mawazo yetu hayakuwa, mawazo yetu yalikuwa si kuchekesha, yani kuweka comedy mule ndani. Lakini wao sasa kwa malezi yao na nini, kwa upana wao wakaona kabisa hii itakiwa iishi, isingeishia hivi. Na maana kama Mbosso, you I mean, Mbosso angekamatwa mule kwenye video, angekamatwa na polisi, angepelekwa polisi, na maana tungekuwa tumefunga, tumeclose ile scene kwamba okay, ukifanya hiki utakamatwa.
Madhara yake anakuwa ni hiyo.
Lake ni kwa sisi tukuonyesha tukaishia pale, na maana tumehalalisha vile vitendo.